Ibada ni sehemu pekee ambayo mwanadamu amepewa kama simu ya kuwasiliana na Mungu. Ibada ni tendo la heshima au unyenyekevu wa hali ya juu sana, utii, shukrani, sifa za kutukuza, aidha kwa Mungu mwenyewe au kitu kingine ambacho sio Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wanaabudu vitu vingine, wameifanya kuwa miungu yao. Kuna wengine wanaabudu mizimu, kuna wengine wanaabudu waganga wa kienyeji, wamewafanya wanadamu kuwa tegemeo lao. Pia wanafanya ibada kwa wanapoenda kwenye zile madhabahu za kichaa. Tofauti iliyoko tu kule ni giza, kwetu ni nuru, kule ni uovu, kwetu ni wema. Sikiliza, ibada kuna mambo ambayo ya kuzingatia ili iwe ibada ya Mungu mwenyewe. Kila unapoingia kanisani, kila unapoingia kwenye maombi yako binafsi, ili iwe ibada ya kimungu, kuna mambo muhimu sana ya kusimamia. Unaweza ukaomba lakini hujaomba mbele za Mungu. Unaweza ukafanya ibada lakini kabisa ndani yako haujafanya ibada mbele za Mungu. Shida hiyo imewakumba waliookoka wengi. Ndio maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa sababu ya kukosa maarifa ya namna gani uende mbele za Mungu ili uweze kutendewa, ili uweze kukutana naye, umekuwa ukikosea kila siku kwenye mambo ya ibada. Kuna watu wengine tumekuja hapa, lakini hata mpaka sasa hivi ninavyoongea, ndani yako bado kuna vitu ambavyo vimekutoa nje ya Mungu. Utaratibu wa kimbingu ndio ibada mbele za nani? Za Mungu, kwa upendo wako wote wa ndani. Tukisema upendo wako wote wa ndani, inamaanisha nguvu zako za mwili, akili zako, utashi wako, kwa nafsi yako yote, lakini pia ni lazima kwa roho yako yote. Hata kama unasikia mguu ni dhaifu, maana yake uko tayari hata kufa kwa ajili ya kumfanyia Bwana ibada. Hapo ndipo utakapokuwa unamfanyia Bwana ibada. Hizo ndo namna za kumpenda Mungu. Maana yake yale matamanio yako yaondoe, yaweke matamanio ya Mungu tu peke yake.